Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa jitambulisho nililokuwa mbele yenu ni msemaji, ninaitwa Mkono wa Mkonole, lakini pia niko na mwenyekiti wangu, niko na makamu mwenyekiti na viongozi wengine mbalimbali, lakini pia tuko na mhusika mkuu alofanya siku ya leo tuweze kujumuika ndani ya eneo hili. Kwanza kabisa ninapenda kuwashukuru ndugu zetu waandishi wa habari. Kiukweli mmekuwa bega kwa bega na sisi, hamjawahi kututupa wala kututenga pale tunapohitaji kufanya jambo letu. Kwanza tunawashukuru kwa hilo, asanteni sana. Lakini leo tunavyoona nyuma hapa kuna bana letu hili inaitwa Mei Yetu. Wengi watajiuliza kwa nini tumeita Mei Yetu. Mei Yetu hii ni kwa ajili ya kamati kuu au kamati tua ya harusi ya Ringo Mkweche au Sabufa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwajulisha watu wajue kwamba kamati kuu imezinduliwa rasmi siku ya leo ndani ya eneo hili. Lengo la kuzindua kamati kuu, unajua sisi tunajuana na watu wengi sana. Wengine wako nje ya mikoani, wengine wapo nje za nchi ya Tanzania, mbali kabisa. Lakini tukasema kwa nini iwe kimya kimya? Ni lazima watu wafahamu. Tuna watu ambao tumeshaorodhesha kwa ajili ya kuwapelekea kadi ambao wapo tayari. Lakini kuna watu wengine wapo wanahitaji kadi lakini wanajiuliza watapataje kadi. Nadhani wote mnamfahamu Ringo. Ringo hajaanza leo sanaa yake ya kuburudisha watu, kaanza muda mrefu. Kwa hiyo kuna watu wengi wanahitaji kuona Ringo anakwenda kuoa. Mimi nimemtazama Ringo nikiwa muda mrefu sana. Kwa nini na mimi nisiweke mchango wangu kwenye ili tukio la Ringo? Tukasema ili watu wasinungunike, maana kuna wengi hapa wameoa. Watu wana, oh, mmeoa kimya kimya, mtuambii, mnaficha ndoa zenu hivi na hivi. Tukasema kwa sababu wengi wamelalamika, tukajifunza kupitia hao. Tukasema ili la Ringo lazima kila mtu limfikie na ajue nini tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo mimi kama msemaji wa kamati kuu tua hii, nikiwa na viongozi wenzangu na viongozi wangu na jopo zima la kamati kuu, tunasema rasmi tumezindua Mei Tua Yetu, kamati ya mchango wa Ringo. Tujipigeni kwanza makofi kwa hilo. Kwa hiyo kuna mengi watu wanahitaji kuyaona, kuna mengi. Mimi kama msemaji nasemaje? Harusi ya Ringo, harusi ya Ringo, narudia tena, harusi ya Ringo. Tutaenda kuwaonyesha kwamba sisi macomedian tukifanya jambo linakwenda. Kuna wengi wamefanya harusi, lakini sisi comedian hatujawahi kufanya harusi ya mtu. Kwa hiyo hii ya Ringo inakwenda kuwa ndiyo tukio la kwanza kuwaonyesha watu. Sitaki niongee mengi. Kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti, kuna mweka hazina, kuna mshauri wa kamati, pia kuna mhusika mwenyewe, mwali wetu. Vigelegele basi jamani. Vua miwani kidogo, mwali, watu wakuone. We mwali, mwali, mwali huyo. Sasa rasmi ninamkaribisha mwenyekiti wangu Bwana Tin White aka Zunde haje kuongea mawili matatu. Nadhani mwali mmemuona Bwana Ringo aka Sabufa, na mimi msemaji wenu Mkono aka Kinunu ninanyanyuka, ninamkaribisha mwenyekiti wangu. Karibu sana mwenyekiti, kwa heshima zote.
Waandishi wa habari, habari za saizi. Nafikiri wote tumefika na tumesikia ambacho amekizungumza Bwana Mkono. Kwa hiyo mimi nakazia. Hii ni kamati tua ambayo tumeiunda sisi wachekeshaji, kwa sababu wote tuliokuwepo hapa ni wachekeshaji. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusiwe na kamati yetu ya kidijitali ambapo tunafanya harusi ya Bwana Ringo, lakini kuna utamaduni wa Kitanzania. Nafikiri Ni hata baadhi ya nchi nyingine pia wanafanya hivyo, kwa sababu harusi ni watu, ndo harusi ifanyike. Kwa hiyo tuna kamati tua kwa ajili ya kusambaza kadi kwa wale watu ambao tumewaandaa, lakini pia kwa watu wa karibu wa Ringo ambao tunawafahamu, na ndio maana tumeweka kamati hii kwa ajili ya kumfikia kila mmoja wapo. Na kwa nini tumeita waandishi wa habari? Kwa sababu Ringo ni mtu wa jamii. Ringo anaonekana na watu tofauti tofauti ambao wako ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi, lakini pia wanatamani kuona harusi ya Ringo au kuona jambo la Ringo linafanyika. Kwa wanaweza wakafanyaje? Ndio maana tumeweka pia kamati tua, lakini pia tumeweka kamati dijitali kwa ajili ya kuliweka wazi ili swala kila mtu limfikie huko alipo. Kama anatamani kwa kitu chochote anaweza akasema, bwana, kwa nini mimi nisiwepo katika hilo swala? Kwa hiyo kuna namna ambayo tutaitangaza, tutakuwa pamoja nao, lakini kamati tua kama alivyosema ndugu yangu Mkono Mkonole, msemaji wa wachekeshaji, tumezindua rasmi. Ukituona ujue tumekufata wewe kwa ajili ya kukuletea kadi kwamba uwepo katika jambo letu. Wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Hata ukitupigia simu pia umehitaji kuwepo na sisi, wewe pia ni mtu muhimu sana kwetu. Sisi kama kamati tua tunasema karibu sana.
Kwa hiyo sasa hivi moja kwa moja ningeomba nimkaribishe naye ndugu yetu Durivani aweze kuongea. Baada ya hapo Mkojani uwe tayari. Baada ya hapo mmoja mmoja atakuja kuongea yale ambayo yaliyokuwemo kwa chochote kile. Durivani karibu.
Au na pili.
Basi pili karibu. Ajenda. Pili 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 huyo.
Na bwana harusi akitoka pili, bwana harusi sasa tutakuwa tumeeleza. Kama kuna maswali tutakaribisha maswali.
Jamani, habari zenu, poleni na majukumu. Kwanza tuseme tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi, kwa sababu pia comedian kuoa kipengele.
Hususan Ringo.
Hususan Ringo, baba alivyokuwa mfupi mweusi, ana kitambi chake. Wanawake tunajitoa jamani. Huyo mwanamke kwanza apelekewe maua yake. Kajikaza baba. Baba unagubu, tunakujua.
Ni kweli.
Kwa hiyo amejitahidi sana huyo mwanamke popote alipo, tunamwambia asante kwa kutustiria ndugu yetu, kwa sababu tunamjua gubu lake. Lakini pia kama macomedian tunafurahi mwenzetu kuchukua jiko. Wengine hatujui kama tutakaa tuolewe au vipi.
Ndoa unayo suni.
Inshallah. Kwa hiyo sisi kama macomedian pia tunafurahi. Ni jambo la neema anapoongezeka mtu kwenye familia, tena in a good way, sio kwamba amemweka begani akakimbia naye, ni jambo zuri. Kwa hiyo tukaona tusifanye wenyewe, tuwashirikishe, kwa sababu pia tunashindwa kufikia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tumeamua kuiweka hivi ili tuwafikie kwa ukubwa kwa pamoja. Kwa hiyo lengo tu kama alivyosema mume wangu Zunde, ukituona tunakuja ofisini kwako, kazini kwako, mtaani tumekutana na wewe, baba tupokee. Kwa sababu kama tulivyosema ni tua. Tunataka tufanye pamoja kwa sababu tunachekeshana pamoja jamani. Kwenye ma TV tunachekeshana pamoja, tukilia tunalia pamoja. Basi na hili swala la kula ubweche tunataka tule pamoja na nyie. Tumsapoti ndugu yetu, ni legend wa muda mrefu sana, mnamjua. Mimi namwangalia Ringo tokea niko kijijini, mweusi kama kitu gani. Kwa hiyo nimepata na mimi furaha kuwa na kushiriki kwenye harusi yake. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu waandishi, na popote utakaposikia habari hii, jamani, tunakuja either kwa kugonga au kwa kuteka au kwa kunyakua. Tunaombeni mtupokee. Labda bwana harusi angesema neno lake moja.
Mimi niseme kitu kimoja kwa sio mzungumzaji sana leo, na mnaniona ni jinsi gani sura yangu ilivyokuwa na nuru, nimejawa na furaha. Lakini pia ni washukuru sana ndugu zangu wanahabari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi. Siku zote wanamuziki wanasemaga rafiki so, yani muda sio rafiki wa binadamu. Imefikia wakati sasa hivi Ringo naye anatakiwa aoe sasa, maana kila siku kukaa hivi hivi kiukweli kabisa ile heshima fulani inakuwa inapungua. Kwa hiyo nimejiridhisha mwenyewe sasa hivi, nimeona umri umefika na nimempata mwenzangu ambaye nimejiridhisha naye na kila sababu ya kutangaza ndoa Na pia niwashukuru wenzangu kwa umoja huu. Kiukweli nimefurahi, sina cha kuongea sana leo. Nimefurahi sana kuona umoja huu wa wenzangu wananishika mkono. Ndugu zangu nawapenda sana sana sana.
Usilie, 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 usilie.
Sawa.
Sabuni zimekuwa.
Sawa.
Usilie.
Kwa hiyo mimi ndugu zangu niseme tu sina mengi ya kuzungumza, niishie hapa. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Kiukweli nasikia uchungu sana sana sana. Kiukweli. Yaani nikiona umoja wa wenzangu huu umekuja kiukweli.
Eh? Usilie sasa.
Nipitie huku eh?
Oh, ulikaa hapa. Ulikaa hapa Ringo.
Ngoja nikae nyuma maana nikaa hapa nitashonewa.
Eh? Pole.
Jamani asanteni jamani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nadhani ni kwa sababu nimeambiwa na mwenyekiti kuja kuongea, lakini mengi yameshaongeleka. Kikubwa ni hiyo harusi ya Ringo ambayo inafanyika mwezi wa 6, tarehe 28, tarehe 28. Kwa hiyo mashabiki wetu wajiandae, siku hiyo itakuwa ni siku ya kihistoria, itakuwa ni burudani. Tumejipanga vizuri na tunahitaji support kama hivyo, na ni tukio kubwa hiyo tarehe 26, yani ni tukio ambalo tarehe 28 ni tukio ambalo litaenda viral kupitia media zote za hapa nchini Tanzania na ndugu zetu waandishi wa habari kwa ujumla.
28, 28.
Nisiwe mzungumzaji sana. Jamani, nimepaka karatasi nyeupe.
Hiyo imekaa. Hiyo tumekuwa kumaliza mwenyewe.
Au kuja kumaliza mwenyewe? Basi mimi natoka bana, panatisha. Asanteni jamani. Naona maneno yenyewe sina. Clear, ndo maana hapa tutataja na namba pia za michango tunasema. Ili mtu aweze kuamini kwamba hii ni harusi, na tumeshatoa habari katika vyombo vya habari vikubwa vilivyokuwepo hapa. Sidhani kama mtu anaweza akasema hii ni comedy tena. Yaani tuwaite waandishi wa habari tuje kuzungumzia kipindi alafu tuseme ni harusi. Ni harusi kama harusi.
Pia yani tunaomba tu for the first time watuchukulie serious, kwa sababu tunaambiwaga hatuko serious.
Yeah. Hatupo serious, yeah.
Hii tuko serious jamani, tunaoa, kapata mtu wa kumstiri. Kwa hiyo hii sio content yoyote, ni real.
Sio kipindi yani, wala sio content, ni real life yani, na sio movie. Ndio. Karibu baba.
Poti babangu, sisi hatuna shida.
Yeah. Labda cha kujazia, milango ipo wazi. Unajua hiki mwanzo kilikuwa ni chama cha wachekeshaji na bado ni chama cha wachekeshaji Tanzania, ni taasisi, au sio bwana? Kwa hiyo kama mtu anahitaji umoja huu, yeye ni comedian, anakaribishwa, hawezi kukatazwa. Hata awe mwana films wa drama, awe mwana muziki, yeye sisi tunamkaribisha katika shida na raha.
Samahani hapo ndugu yangu Kaimu.
Ndio mwenyekiti kaimu.
Tuongezee hapo. Sisi tuko hapa, msije mkasema labda tumejichagua kulingana na majina au tunafanya kazi pamoja. Kuna chama cha uchekeshaji tumejisajili na wapo. Kwa hiyo sisi pia kwenye project zetu tunadili na walio pia jifanyaje bosi wangu, waliojisajili.
Waliojisajili.
Kwa hiyo kama unataka pia kujisajili, ni mchekeshaji huko tu na bado hujui rules and regulation, tuna chama na hichi chama cha wachekeshaji ndio maana umesikia kuna mwenyekiti, kuna kaimu, ndio tumeorganize mambo yote, tuko hapa. Kwa hiyo all in all, yoyote mwenye chochote anakaribishwa. Sikushare tu bro.
Yeah.
Yes.
Lakini kwa nini kamati ya harusi imekuwa ni wachekeshaji? Wasiwe labda waigizaji wengine? Tulimuona Wema Sepetu hapa, tukamuona Irene Uwoya, tukamuona Gigy Money, lakini tunaona ni wachekeshaji.
Cha kwanza pia anooa ni mchekeshaji, na umeambiwa hii ni kamati ya wachekeshaji. Irene Uwoya hachekeshi, Wema Sepetu hachekeshi, isipokuwa kama wakihitaji kuja kujiunga na sisi hatuwezi kukataa. Anooa ni Ringo ambaye ni mchekeshaji. Kwa hiyo sisi ndo wenzie wa karibu ambao tupo naye kila siku, tunakutana sehemu tofauti tofauti. Kwa nadhani hiyo iko wazi kabisa hiyo, bwana mwandishi wa habari. Kwanza tukianzia hapo, nadhani kama muda wa mwaka au miaka miwili, umoja huu watu waliuona, haujaanza leo. Tulisapoti matibabu ya Zimwi, msiba wa Eriki, tukafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio maana leo pia tuna furaha, tumekuja kwa waandishi wa habari. Watu wamezoea tukijaga kwa waandishi wa habari, umoja wetu unaleta habari za masikitiko tu, aidha tumefiwa, aidha tuna mgonjwa, mtu anaumwa.
Anaumwa.
Leo tumekuja na la furaha. Hebu tucheke kidogo jamani. Umeona bwana? Kwa hiyo huu ni umoja endelevu, hauwezi kupotea wala hauwezi kufa, kwa sababu ni kitu ambacho tumekianzisha, kitakuwa kinatukutanisha kila kunapokuwa na tukio maalum.
Endelevu.
Tutakuwa na listi ndefu ya wasanii wa kuimba, wa kuigiza, wa kuchekesha, watu wa nyoka nadhani pia wanatafutwa, watu wa ngoma. Kwa hiyo siku hiyo ni usiku wa burudani. Hiyo mpaka wadudu, wadudu pia wapo.
Paka wadudu
Kwa hiyo ndio maana tumeileta kwenu kama habari ya kufurahisha.
hao wadudu hao.
Swali langu linakuja kwako.
Yes, yes, yes.
Ladi, Mwanzoni kabisa wakati unaanza kuzungumza ukasema sisi wengine hatujui kama tutaolewa. Why ulizungumza hivyo? You are a mother na una watoto wawili na uko kwenye mahusiano. Kwa nini umesema hivyo?
Kama alivyosema Masantula, ndugu dada, kuolewa nayo bahati, kuzalishwa sio issue. Kuna wengi wamezalishwa ni masingle mother wakali kinoma. Wewe umeona wameolewa. Kwa hiyo na mimi niko kwenye kumuomba Mungu akitokea mwanaume ambaye ameshaamua kujiua nafsi.
Kwa nini kujiua?
Na aje tu anioe. Ni kuwa, yani tuseme tu kuolewa ni bahati.
Why sio mwanaume ambaye umezaa naye? Kwa nini hujawahi kumfikiria mwanaume ambaye umezaa naye?
Yeye mwenyewe akishtuka kwamba anaweza akajiua nafsi kwangu akanioa, inshallah. Yeah.
Unahisi mpaka amefikia hatua ya kuzaa na wewe bado hajatamani kuingia na wewe kwenye swala zima la ndoa?
Naomba sasa tu focus kwenye harusi ya Ringo, mimi mtanitafuta kesho kutwa.
Ndio, karibu. Sawa.
Yes, yes.
Yani leo ndo tumezindua hii taarifa.
Leo si ndo tuna
Yaani kamati imezinduliwa leo rasmi, ambapo leo ni Mei tarehe 1.
na activation zote tutazifanya Mei.
Kuanzia hii Mei.
Yes.
Na hata kadi tunapeleka hii Mei. Kwa hiyo mpaka tukifika mwisho wa Mei ni kwamba kampeni yetu hii tumemaliza, tunataja listi nyingine.
Shamaliza.
Bwana Mkono, au nimalize? Labda katika wote tumeongea, lakini tumesema kwamba tunapeleka kadi kwa wale ambao watakaopata kadi. Nadhani huko kutakuwa kuna utaratibu kwenye kadi, kila kitu kumewekwa, lakini kuna wale ambao hawana namna ya kutufikia au labda wako mbali wanataka kusapoti. Unaweza kutucheki kwa namba ya kibenki kupitia Equity Bank namba 300, narudia Equity Bank 300 811 82632 1. Jina litakuja Jacobo Mkweche, na wanahabari mtatusaidia hapo kuiweka vizuri katika editing zenu. Lakini pia kwa namba ya simu unaweza ukatucheki kupitia 0782 28 12 49. 0782 28 12 49. Jina litakuja Masudi Jumanne Kilangaso. Tarehe ya shughuli ni tarehe 28 mwezi wa 6. Kuna lolote au tumrudishe mwenye? Ndio.
Mwishoni hamfikirii kuuza tiketi kwa watu, sababu najua watu hamkuweza kuaccommodate watu wote, na mwezi kufikiria labda baadaye kuna namna wale mashabiki wa chini mnaweza mka.
Hapana, mtu akihitaji, kwa sababu unajua ni shughuli inakuwa ina kadi. Kwa hiyo mtu akihitaji ndio tutasema tutampa kadi, tutamwalika kwa mfumo wa kadi. Kwa hiyo hii ni harusi, sio show. Tukiuza tiketi itakugeuka kutoka harusi itakuwa ni show. Unamtambulisha mama mkwe katika show, mtu anaka.